Hakikisho, Jeshi la Polisi linawahakikishia hakuna tishio lolote la kiusalama, hivyo jitokezeni kwa wingi, kila mmoja amshike mwenzake aliyejiandikisha siku hiyo, mkapige kura. Nchi iko salama, hakuna tishio lolote lile. Asante sana. Kwanza niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo. Kama alivyosema awali kwamba ni siku muhimu sana, na niwapongeze kwa dhati kabisa waliobuni kongamano hili ambalo limekuja katika muda mwafaka, lakini watambue viongozi wangu Mheshimiwa Riziki, Mheshimiwa Shami Mkani, Mama Kisangi na wengineo wote, na mwenyekiti aliyeandaa kongamano hili ambaye ameongea vizuri sana hapo awali. Tunawashukuru sana kwa kufika na kuandaa kongamano hili. Sasa nije kwenye swali, jukumu la kulinda usalama au kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na salama au kuwa salama ni la nani? Je, ni la vyombo vya ulinzi na usalama peke yake? Kusema kweli, duniani kote jukumu la kulinda usalama, jukumu la kulinda amani, jukumu la kulinda utulivu ni la wote kwa ujumla, ni letu sote. Ni letu sote kwa sababu gani? Kama kuna vitendo ambavyo vinahatarisha usalama ndani ya familia, ndani ya mitaa, ndani ya kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla, vitendo hivyo havifanywi na watu kushuka angani. Linafanywa na watu kutoka ndani ya familia zetu. Na uhalifu au katika dini dhambi ambayo sisi jeshi la polisi tunaita uhalifu ni zao la familia. Ni zao la familia. Na familia ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha kwamba linatengeneza watu wenye maadili, na mtu mwenye maadili ni yule anayejua kwamba hili ni jema ndilo nilifanye kwa sababu jamii inalibariki, lakini Mwenyezi Mungu analibariki. Mtu akiwa na maadili anaweza kujua kwamba hili ni jambo jema nisilitende, kwa sababu ni chukizo kwa familia, ni chukizo kwa jamii, ni chukizo kwa taifa. Sasa ukishaweza kutengeneza mtu wa aina hiyo, ni wazi kwamba umeanza kutengeneza usalama wa familia, lakini wa taifa vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la usalama ni letu sote. Na ndiyo maana mtaalamu mmoja anaitwa Robert Peel, huyu alikuwa Mwingereza. Wakati Uingereza imekumbwa na uhalifu mkubwa, walitafutwa wataalamu mbalimbali, wakaambiwa watafute utatuzi wa tatizo la uhalifu. Akaja na vitu au mikakati takriban 9. Lakini akasema la kwanza, akatamka polisi ni watu na watu ni polisi, akiwa na maana kwamba polisi au mtu anayefanya kazi ndani ya idara ya polisi anatoka kwa jamii na jamii ndiyo inayemtengeneza. Na tukienda na mfano huo, hata anayefanya kazi ya halmashauri, anayefanya kazi kwenye taasisi yote ya serikali, anayefanya kwenye kampuni ya mtu binafsi, anayefanya kwenye sehemu yote ya biashara ya mtu, hata nyumbani, huyo ni mtu ambaye ametoka kwenye familia. Ili basi mambo yaweze kwenda vizuri, kuweze kuwa na usalama, kuweze kuwa na haki, lazima huyu mtu atengenezwe na familia. Familia ndiyo bustani ya kutengeneza mtu mwema. Na ukishaweza kutengeneza mtu mwema mwenye maadili, mwenye utu, mwenye kupenda wenzake, ni wazi kwamba umeanza kuimarisha masuala ya kiusalama. Na jinsi tulivyo hapa, akina mama, nyinyi ndiyo nguzo muhimu ya familia, ya taifa letu. Na hapa nimemsikia mwenyekiti akisema wanawake mkisema liwe linakuwa, lisiwe halitakuwa. Kwa maana hiyo ametukumbusha kwamba swala la usalama, swala la amani ni letu sote, hasa akina mama, kwa sababu mtu wa kwanza aliyezungumza na sisi ni mama. Kwanza tukiwa kwenye matumbo yao alikuwa anazungumza na sisi kwa namna yake, lakini tulipozaliwa alikuwa anazungumza na sisi, na ndiye anayeweza kumfanya mtu akawa mtu mwema, mtu mwenye kupenda amani, mtu mwenye kupenda usalama. Kwa hiyo nyinyi wakina mama ambao ndio familia, ambao ndio walezi wa familia, ndio nyenzo kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama mkubwa sana, kwa sababu nyinyi msipokuwa nguzo hiyo imara, ni wazi kwamba kutakuwa na usalama. Lakini la pili, nyinyi akina mama, kwa sababu nimesema kwamba jukumu la usalama sio la jeshi la polisi peke yake, ni letu sote. Akina mama mnalo jukumu kubwa la kutoa elimu ndani ya familia, na kwa sababu ya kipindi hiki mnao jukumu la kuzungumzia masuala ya amani, kuelimishana, hasa siku hizi mbili tatu zilizobaki kabla tujaingia kwenda kupiga kura, kuhakikisha kwamba amani inazungumzwa ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya mitaa yetu, kuhamasisha, lakini pia kukemea pale ambapo inaonekana watu wanakengeuka. Tukemee watoto wetu, tukemee. Na nyinyi akina mama mnaweza mkakemea pia waume zenu, mkawaongoza vizuri ili amani iweze kuendelea kutawala. Lakini lingine, kwa sababu nyinyi ndiyo nguzo ya usalama kama familia, pia mnaweza mkahamasisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mna lugha laini, mna lugha mbalimbali ambazo za kuhamasisha familia zenu, kuhakikisha wale ambao wamejiandikisha kupiga kura, basi tunajitokeza wote tarehe 29 kwenda kupiga kura. Kwa hiyo swala la amani sio la jeshi la polisi peke yake, na ndiyo maana mnaona sasa hivi kwenye mitaa yenu kuna watu tunawaita polisi kata ambao wanazunguka kutoa elimu. Tuna watu wa dawati wanapita kutoa elimu. Lengo ni kuwahamasisha tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kubaini na kuzuia vitendo vya kiuhalifu. Na kipindi hiki kilichobakia cha kwenda kupiga kura, kama tukishirikiana tukaweza kubaini viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani, tukavitolea taarifa, ndipo sasa tunashiriki haswa kwenye swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu swala hilo sio la polisi peke yake, ni swala la jamii nzima. Na nyinyi wakina mama mkiwepo, ambao ndio nyenzo kubwa. Mama ndani ya nyumba akiamua, akijidhatiti, hali ya usalama itaimarika ndani ya familia yake, lakini ikiimarika ndani ya familia yake itaimarika pia kwenye mitaa, itaimarika pia kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba swala la ulinzi na usalama, swala la usalama ni letu sote. Jamani, tusiwe kama wazazi wetu wa kwanza, Adam na Hawa. Adamu na Hawa walirithi ile dhambi ya kusingiziana. Baada ya kutenda lile kosa ambalo lilikatazwa na Mwenyezi Mungu, walivyoulizwa wamefanya nini, badala ya kuomba msamaha, na kama wangeomba msamaha tungekuwa tunaishi kwa raha sana. Unaamka asubuhi unachuma tunda hili, unakamata kakuku, unachinja, unafanya hivi, unaishi tu tena, unaishi miaka 900, 1,000. Unaona hiyo raha. Lakini sasa hawakujua, wakaomba msamaha, wakaanza kusingiziana kwamba huyu mwanamke ulionipa ndio kanidanganya. Mwanamke alipouliza akasema nyoka ndio kanidanganya. Sasa tusirushiane mpira kwamba swala la usalama liwe ni letu sote, bila sisi kushirikiana kwa pamoja kuwa na familia yenye malezi bora, ni wazi kwamba swala la usalama halitakuwa vizuri. Tunashukuru kwa kweli akina mama mnapambana kweli kweli, kwa sababu hakuna mwanamama yoyote yule ambaye anapenda mtoto wake akengeuke. Akikengeuka basi inaweza ikawa ni tatizo, lakini baadhi yetu tunakuwa mno na muhali, tunawapenda sana, tunashindwa kuwakemea, tunashindwa kuwafundisha. Kwa mfano, hata wakati mwingine tumewageuza watoto wetu kuwa watoto wa sikukuu badala wa watoto wenye kushika imani ya dini. Tunawanunulia tu nguo, lakini madrasa hatuwapeleki baadhi yetu, hatuwapeleki kwenye nyumba nyingine za ibada, Sunday school, hatuwahimizi, hatuswali kwa pamoja, na kadhalika. Haya yote tukiyafanya yatatuletea manufaa ya kuwa salama zaidi, tutakuwa na usalama mkubwa. Lakini tusipofanya, ndio hayo sasa tunayaona wakati mwingine kwenye mitaa yetu ya kuvunja sheria na kadhalika. Naamini kwa ufupi nitakuja kuzungumza zaidi kuhusiana kuwapa hakikisho la kiusalama siku ya tarehe 29. Asante sana.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tutakavyomalizia. Nakushukuru sana. Tutarudi tena kwako. Naomba mkabidhi maiki dada Khadija hapo. Khadija Mjata, wewe ni mzoefu kwenye masuala zima ya benki pamoja na uchumi.
Asante. Kwa majina naitwa Khadija Miraji Mjata, nikiwa mbele yenu kama mmoja wa waanzilishi wa taasisi ya Sisters in Iman, lakini pia by professional I'm a banker, na hapa nakwenda kuongelea amani yetu kwenye swala la kiuchumi. Swali lako ni zuri sana na naomba tu niseme kwamba bila ya amani uchumi wetu hauwezi kufika popote. Hivyo basi, ndugu zanguni ambao mpo humu ndani, tuna kila sababu kama ambavyo msemaji aliyetangulia amesema, swala la amani ni la kwetu sote na sio la jeshi la polisi. Hapana, ni letu sote. Vipi? Mimi napenda sana niongelee kwenye swala la uchumi. Mfano mzuri sana, mimi ni banker by professional, lakini benki ambayo mimi nafanyia kazi ni benki ambayo sio ya Watanzania, ni ya watu wa nje ya Tanzania. Kwa mfano tu ni wa Kenya. Sasa kwenye upande wa amani, economic stability, uwekezaji ambao una manufaa na ni mzuri kwa nchi. Leo hii tunaweza kufanya kazi katika benki hii kwa sababu tu amani ya nchi yetu imeimarika. Hata huyu mwekezaji ambaye yuko hapa anaweza kuwekeza na kuhakikisha kwamba biashara yake inakwenda vizuri kwa sababu tu amani ipo. Hivyo basi, kama amani yetu haitoweza kuwa imeimarika, hakuna mtu ambaye atataka kuja Tanzania na kuwekeza kufanya biashara na sisi. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona umuhimu gani ambao tumekuwa nao kuhakikisha kwamba ili uchumi wetu uweze kukua kwa mtu mmoja mmoja au kwa ujumla. Hili sio jukumu la serikali peke yake, lakini ni jukumu letu sote. Tunaweza kuangalia wamama ambao tuko hapa, wengi nina hakika tunafanya biashara. Je, biashara yako unayofanya wewe ili iweze kukukuzia kipato chako, unapotaka kutoka hapo kwenda kufanya biashara yako ya mama ntilie au biashara yako ya kuuza nguo au biashara yoyote ambayo unafanya unakwenda kazini, kama kutoka nyumbani kwako mpaka kufika pale ambapo unapaswa kufika hauwezi ukafika kwa amani, ni vipi ambavyo itawezekana wewe ukafanya hiyo kazi, au kwa namna gani uchumi wetu unaweza kukua? Hivyo basi kongamano hili ni muhimu sana kuweza kuangalia namna gani ambavyo tunaweza siku ya tarehe 29 kura yako unayokwenda kupiga ni vema ukatoka ukaenda kuchagua kiongozi ambaye atakuletea maendeleo na dira ya uwekezaji, biashara, ajira na kila kitu. Utaweza kufanya hivyo na kuhakikisha kwamba uchumi wetu Umeweza kufika pale ambapo taifa na kwa mmoja mmoja anahitaji. Kama tu utaweza kufanya hivyo kwa kwenda kupiga kura na kuto kulaumu au kusema hapana, mimi siendi kupiga kura au unaacha. Utakwenda kuchaguliwa kiongozi ambaye baada ya miaka 5 utaanza kulaumu, mbona biashara fulani au mbona uchumi fulani hauendelei, kwa sababu tu wewe kumbe hukupiga kura. Hivyo basi mimi napenda kusisitiza sana kwenye swala la uchumi, nchi inaweza kuendelea, uchumi ukakua zaidi na zaidi, na tunaweza kuona mfano mzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia kutoka mwaka 61 mpaka hapa tulipo sasa hivi, toka imepata uhuru, uchumi wetu kwa asilimia kubwa sana umekua. Na uchumi umeweza kukua kwa sababu tuna viongozi ambao ni imara na madhubuti, ambao wanaangalia kwa namna gani ambavyo wanaweza kuhakikisha sera ambazo zinatungwa zinakuwa favorable au zinamwezesha mtu ambaye anakuja hapa kwa ajili ya kuwekeza na kuhakikisha kwamba uchumi wetu umekua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa upande wa swala la uchumi, hakuna uchumi wowote ambao unaweza ukakua kama hakuna amani katika nchi. Naendelea kusisitiza, ni vizuri sana kuhakikisha sisi ambao tuko hapa tunakwenda kufikisha ujumbe huu kama ambavyo msemaji wa kwanza amesema. Wewe ni jukumu lako kuhakikisha usalama na amani wa nchi hii unakwenda vizuri, ili wawekezaji, wafanya biashara wakubwa wanapokuja kuwekeza hapa nchini, basi wanakuta kwamba tuna amani ambavyo imeongelewa na kila mtu hapa ambao alitangulia kusema. Tuna mfano mzuri sana. Nchi yetu imekuwa ikitembelewa na watu mbalimbali kutoka nchi za nje. Tunaweza kuona tukipita huku mabarabarani tunakutana na watu ambao sio ngozi yetu, labda tuna Wachina, tuna Wazungu, tuna Waarabu, tuna Wahindi wengi. Na hii yote inapelekea kwa sababu tu ya amani ambayo tuko nayo nchini mwetu. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza hawa wote ambao tunawaona, uwekezaji ambao unafanyika wa viwanda ambavyo vinawekezwa hapa. Tuna watu wengi ambao wamekuja kuwekeza Tanzania, na mtu anapokuja kuwekeza kwenye masuala mbalimbali tunapata ajira, si ndio jamani? Ajira ile inakwenda kupata sio tu serikali, lakini hata na watu wengine ambao wanakwenda kuajiriwa kwenye ile kampuni ambayo imekuja kuwekeza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atataka kuja nchi ambayo anajua wanasema political stability haiko vizuri. Yaani mtu anakuja nchi ambayo kuna fujo, kuna maandamano, kuna vurugu. Hakuna mtu yeyote ambaye anataka kwenda sehemu ambayo ana uhakika hakuna kitu ambacho kinakwenda kutokea. Basi mimi kama ni benka na ambaye ninafanya kwenye kampuni ambayo benki ambayo ni ya mwekezaji wa nje ya Tanzania, ninasisitiza sana swala la amani kwenye swala la kiuchumi, kwa sababu amani yetu inapokuwa nzuri na inamvutia mtu mwingine yoyote kwa ajili ya kuja kuwekeza, inapelekea maslahi ya nchi na kwa mtu mmoja mmoja kwa ujumla kuhakikisha kwamba nchi yetu inafika pale ambapo tunataka tufike. Kwa hiyo kwenye swala la uchumi, amani ni kitu kimoja muhimu sana na cha msingi sana kwenye kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu kijamii yanakuwa na kisiasa pia, kwa sababu hakuna siasa ambayo itakwenda kufanyika kama amani haiko vizuri, na siasa na uchumi ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaweza kuitunza na kuilinda amani ya nchi yetu.
Asante sana Khadija Mjata, na tunakushukuru namna ambavyo umetupitisha.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Shaima Mohamed Nawar, mimi ni daktari wa binadamu, lakini pia ni mwanachama mtiifu.
Kwa uchache sana.
Hapo tunakuja kwa sisi kama mama. Mimi ni mama pia ni mzazi wa watoto wangu wanne. Si hivyo tu, pia mimi ni mtoto wa wazee wangu, si ndio? Na mimi ni mke wa mume wangu. Lakini mimi ndio wanasema ni nguzo katika familia. Sie wanawake yani ndio tunaweza si tu kulea watoto, labda unajua yani watu wakasema hao kazi yao ni kuzaa na kukaa ndani. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamsikiliza sana Bi Khadija, si ndio? Anaenda mpaka kumwomba ushauri.
Wanavyosema mwanamke ni kiongozi, mwanamke ni kiongozi kuanzia ngazi ya nyumbani, anavyokuwa anaangalia watoto wake, anavyolinda familia yake. Akitoka huko, mwanamke ni kiongozi pale. Mfano mie daktari, mie kiongozi kwa manesi, sinawaambia fanyeni hivi na hivi. Haya, mkurugenzi labda, au tuweze kuona tumebahatika kumwona Mheshimiwa Rais ni kiongozi, ni mwanamke. Hatujakataza uongozi katika Uislamu. Uongozi, hata mke wako ni kiongozi wa Kiislamu na analea familia yako na watoto wako, si ndio? Kwa hiyo sasa mimi kama daktari ninakutana na kesi mbalimbali. Mama kama mama, mtoto wake akiumwa, unajua mwili unavyosisimka, unakuwa unaumia, si ndio? Mtoto kapata homa pale, kapata degedege, unajisikiaje wewe? Uchungu ule, umetoka leba, umezaa kwa uchungu, si ndio? Aya, huyo mtoto uliyemzaa kwa uchungu akaja kuumia, akaja kupata maradhi, utajisikiaje wewe kama mama? Kwa hiyo hata afya ya akili kwa mama ni muhimu, si kwa mama tu, kwa kila mmoja. Wewe chochote kimetokea, labda vurugu imetokea, mtoto wako ameenda kule, unajua kapigwa labda na jiwe, si kusema kwamba serikali ndio imefanya, watu si wanakuchokonoa, wanaenda kule, unafikiri atakuwa ni maandamano ya amani? Lazima kutakuwa na kurushiana vitu na nini. Haya, hatua ikachukuliwa labda, au mle mle wao kwa wao wakaumizana pale. Wewe utafanyaje kama mama?
Ukiwa unamalizia.
Akili yako, naam, akili yako itakuwa haiko hapo, si ndio? Utakuwa unaumia, kwa hiyo afya yako haitakuwa sawa, utakuwa unawaza sasa itakuwaje, labda utakuja kumpoteza hapo, kuna mauaji, kuwa na kuumizana. Mi kwa kweli, kwanza tu hapa ni mwanzo, nadhani utanipa tena maiki mara ya pili ili tuendelee kuongea zaidi, lakini ni kwamba amani ni muhimu sana, na sisi wanawake ndo kipaumbele sasa hivi kuweza kulinda amani ya nchi hii, kwenda kuwasisitiza watoto wetu, wame zetu, watatusikiliza tu. Sisi tunaitwa ni shingo ya familia. Baba si ni kichwa?
Ndio.
Shingo ikigeuka na kichwa inafanya nini? Inageuka. Asanteni sana.
Asante sana Dr. Shaima, naomba mkabidhi maiki.
Naitwa Neema Masawe, ni mwenyekiti wa wanawake KKKT, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa wanawake jimbo la Kati, ni mwenyekiti wa wanawake Diocese Mashariki na Pwani KKKT, na ni mwenyekiti wa JMAT wilaya ya Ilala. Lakini pia kwenye JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, sisi tupo jumuiya yetu kwa ajili ya amani, na amani hiyo inatawala kweli kweli. Zamani tulikuwa hatuwezi kukaa Wakristo na Waislamu, lakini sasa hivi tunakaa, tunakula pamoja, tunacheza pamoja. Hiyo yote ni amani. Nakaa mchungaji, anakaa shehe, tunakaa pamoja, ni amani. Amani hiyo ambayo tunayo Watanzania, tukiipoteza tumekwisha. Tukiipoteza tumekwisha. Tunacheka kwa furaha, tunaenda kanisani, tunaenda msikitini, watoto wetu wanaenda shuleni, tunaenda kwenye mashughuli. Tukiipoteza tumekwisha. Wanawake tunaaminika sana, kama walivyosema wenzangu, katika jamii tunaaminika sana, na tukiongea kitu katika familia, katika jamii tunasikilizwa. Kwa watoto wetu ambao tumewabeba tumboni miezi 9 wanatusikiliza. Na waomba wanawake tusichoke kuongea. Nchi inatutegemea, taifa inatutegemea, watoto wetu wanatutegemea, jamii inatutegemea sana. Namshukuru sana mwenyekiti kwa mawazo yake makubwa sana kutuweka pamoja. Niliambiwa tu niseme kidogo, lakini pia nikasema na nafasi zangu za uongozi katika kanisa. Maana yake tuna wanawake au nina wanawake nyuma wengi sana, na tunaongea nao kuhusiana na amani. Wanawake wenzangu, tusirubunike kwa maneno ambayo hayana kichwa hayana miguu. Mambo yako hadharani. Nani asiyeona jamani? Nani ambaye hajaona wanawake? Si tumeona? Sasa kama tumeona tunataka nini tena? Si tunataka amani. Yale mabomu yaliyotokea Gongo la Mboto nani anayakumbuka? Wanaokaa Gongo la Mboto mnakumbuka? Tulitokaje? Si tulitoka tulibeba paka. Mimi nilitoka nimevaa kimini, ilikuwa hatari.
Ile tu yale yalilipuka kule kambini. Sasa haya mengine tunayotafuta tunatafutia nini? Tunatafuta shida, tunatafuta nini? Kila mwanamama anashughulika na biashara yake kwa amani bila kusumbuliwa. Kila mwananchi anashughulika na kazi zake bila kusumbuliwa. Nani mwenye nafasi kubwa ya kutaka kutuharibia amani? Tuko tayari mtu atuharibie amani kwa raha zake yeye na familia yake?
Hapana.
Hatuko tayari wanawake. Tunawaamini na tunaaminika 120%. Ndio maana mwenyekiti akatuita hapa akajua nyuma hao wanawake nikiwapa maneno wanawake 3000 basi watatoboka na wanawake wengine. Wanawake jipigieni makofi. Sisi sote wa mchezo unakuja na shilingi 2000 yako nataka kututoa tuanze kuchanganyikiwa akili. Tunafanya mambo ya maana sana. Lakini pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuwekea tarehe 29 kwa ajili ya uchaguzi. Wewe unashangaa unataka nini? Beba mumeo, beba watoto wako, beba ukoo mzima, twende tukapige kura kwa kishindo Yani hakuna kuogopa, hakuna nini, amani.
kabisa.
Ukisoma hili bango linajitosheleza. Yani hili bango liko vizuri zaidi. Serikali ipo, wanajeshi wapo, ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama vyote vipo hadi kwenye jamii ambazo zimezunguka. Lakini nawe pia ni mlinzi wa familia yako, mlinzi wa taifa, mlinzi wa jamii. Kwa hiyo wanawake tusikate tamaa. Sisi sio tumedhoofika, wanasema wadhaifu. Hapana. Sasa hivi wanawake tunasimama imara, taifa linatutegemea, kuhangaika na familia yetu, jamii na makanisa na misikiti. Watoto wetu wazuri wako pale na watatuombea dua. Waende wapi? Haya, tuende wapi? Angalia mama pale, wazee wako hapa leo, mnaenda wapi?
Ukiwa unamalizia.
Napenda kuongea, napenda sana kuongea. Utanirudisha tena manake nina pointi sijaziongea.
Sawa.
Kwa hiyo wanawake tusimame, tumtie moyo mama yetu, tutie moyo vyombo vya usalama. Wapo nyuma yetu, lakini sisi na midomo yetu mizuri ambayo ni milaini, basi tukisema neno mambo yatakwenda sawa. Na tarehe 29 soon as possible saa 5 tumefunga mjadala, tunarudi nyumbani, tunakunywa chai, tunatulia kimya. Wanawake oye!
Wanawake oye!
Jamani, tunafanya kila kitu, iwe biashara ndogo, hata ya kukaanga vitumbua, mandazi, kuwa na kagenge, tunafanya kwa sababu kuna amani. Wanasema ndege uliye naye mkononi ni mzuri zaidi kuliko tisa walioko juu ya mti, kwa sababu hao walioko juu ya mti wanaweza kapeperushwa na upepo usimpate hata mmoja. Hivyo shikilia ndege uliye naye mkononi. Shikilia amani yako ambayo inakufanya wewe ufanye biashara zako, iwe biashara aina gani ambayo inakuingizia 2000 hata kwa siku, kuliko kuingia kwenye majaribu ya kuijaribu amani yetu. Na akina mama nyinyi ambao hata uchumi mkubwa ni nyinyi mmeubeba wa taifa letu, shikilieni amani hii, ishikilieni amani, pambaneni, toeni elimu, linda familia yako. Linda nini? Familia yako, mume wako, watoto wako. Waambie ukiamka asubuhi, ukishamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamsha, waambie amani, amani, amani. Hayo mengine waachane nayo. La pili, mkiangalia wao mnaenda Kariakoo, mnaona huyu anapita huku, huyu bodaboda amepita huku, huyu anajiita winga amepita huku, machinga amepita huku, mwenye duka anauza hiki. Kama tutachezea amani yetu, hali hatutayaona. Hatutayaona. Kwa hiyo tulinde amani yetu. Hakikisho, jeshi la polisi linawahakikishia hakuna tishio lolote la kiusalama. Hivyo jitokezeni kwa wingi, kila mmoja amshike mwenzake aliyejiandikisha siku hiyo, mkapige kura. Nchi iko salama, hakuna tishio lolote lile. Lakini Amiri Jeshi Mkuu alisema juzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba hakuna tishio la kiusalama. Sasa mama, wewe unakuwa na wasiwasi wa nini? Amiri Jeshi Mkuu keshasema na sisi vyombo vyake tumeshasema, usiwe na wasiwasi. Mwisho kabisa, waambie familia yako yale yanayozunguka kwenye mitandao wasiyafungue, wayadiliti, wafute kabisa, kwa sababu yatatuchonganisha, yatatufitinisha, yatatugombanisha, yatatupa uzushi ambao utatufanya tuharibu amani yetu. Usisikilize ya watu huko mitaani, sikiliza ya amiri jeshi wako mkuu, sikiliza ya jeshi la polisi inayokuambia kwamba hakuna tishio lolote la kiusalama. Kapige kura yako, ukimaliza rudi nyumbani, pikia watoto wako, pikia familia yako. Kama una shughuli zako ndogo ndogo fanya, kama unafungua kagenge kako fungua, kwa sababu wengine wanatishwa, wanaambiwa hata kama una duka usifungue. Nani kasema? Usalama upo, jeshi la polisi litakuwa kwenye mitaa kulinda. Ukiwaona polisi, ukiwaona na magari, jua kwamba wanakulinda wewe mama na familia yako, ili upige kura, ukimaliza uende nyumbani ukapike, ufurahi na familia yako. Kama una genge lako, endelea kuuza nyanya zako, endelea kuuza vitunguu vyako. Kama unauza urembo, kama unatengeneza ubuyu, kama unatengeneza vitumbua, kama una duka lako, fungua, endelea na biashara yako. Hakuna tishio la amani, na sisi tutawalinda kwa nguvu kubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime. Tunashukuru kwa hakikisho hilo.